Kufikiria kufika katika level za kuweza kufikiria watu wengine. Charles Daka ameandika kuhusu mpango wa Manchester kuhusu Rashford pamoja na Alejandro Garnacho, na amesema kwamba United wanatarajia kupata angalau milioni 100 pauni za Kiingereza katika mauzo ya Alejandro Garnacho pamoja na Marcus Rashford. Kwa hiyo maybe hapa inaweza ikawa labda ni dili la labda 50 kwa Rashford, 50 kwa Garnacho, ama 30 kwa Rashford alafu maybe 70 kwa Garnacho, kwa sababu nimesikia kwamba United wanataka angalau 70 kwa Garnacho. Lakini kwenye hili kuna changamoto kubwa sana hapa kwa sababu ya jinsi ambavyo kumekuwa na hii tabia na jinsi ambavyo wachezaji hawa wana behave. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza ikafanya madili haya ya Garnacho, Rashford na Sancho yawe magumu sana. Naomba nikwambie kwa nini, na hii ni miongoni mwa kitu ambacho leo nilitaka tukizungumze. Naomba kwanza, unakumbuka story hii imekuwa ni mwendelezo. Kwanza Marcus Rashford alifire out na kocha Ruben Amorim, alafu akakosa nafasi kwenye timu, alafu ikabidi aende Aston Villa kwa mkopo. Maanake nini? Maanake hakuwa na nafasi tena kwa Rashford kurudi tena Manchester. Na jana Rashford amefanya interview, ni jana ama juzi? Ni jana, anajibebisha kwa Barcelona, anasema kwamba anapenda sana kucheza na Lamine Yamal kwa sababu ni mchezaji bora ambaye kila mtu angetamani kucheza nao. Anasema oh, najua Spain ni mahali pazuri sana, ni karibu na nyumbani, nikiwa hapa timu yangu nyumbani, familia yangu itakuwa inanitembelea kila siku, itakuwa rahisi kuniona. You could see the way he was talking, na ukiangalia hiyo message yake ni kwamba anajaribu kudeliver ujumbe kwa watu kwamba mimi am inclined zaidi kuhamia katika klabu ya FC Barcelona badala ya kubaki Manchester United. Lakini kumbuka huyu ni mchezaji ambaye bado ana mkataba na Manchester United. You can't do that ukiwa na mkataba. Yaani wewe bado una mkataba ndio. Kwa hiyo as we speak, Rashford, Garnacho bado nyie ni wachezaji wa Manchester United. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kufanya ukiwa na mkataba, lazima uheshimu contract. Na ukifanya hivyo there is no going back, na hicho ndicho ambacho kimetokea kwa Marcus Rashford. Nitakwambia kwa nini hilo ina madhara baadaye, naomba uendelee kunifuatilia. Tukija kwenye swala la Alejandro Garnacho. Alejandro Garnacho pia kulitokea mwanzoni fall out kati yake pamoja na Rashford na kocha, alafu Rashford akashindikana akaondoka, Garnacho akapewa nafasi nyingine na kocha, akaimprove, akarudi kwenye timu, akapewa adhabu dhidi ya Man City, akapigwa benchi, lakini baada ya hapo akajirekebisha, akarudi kwenye timu, akacheza, akacheza, akapewa nafasi, akacheza. Of course akamiss a lot of chances mwishoni mwa msimu. Licha kwamba alikuwa anacheza vizuri sana, lakini baada akakosa magoli mengi sana, lakini kocha akaendelea kumwamini, akaendelea kumpa nafasi na tukaamini kwamba kuna revival kwenye nafasi ya Alejandro Garnacho, tukaamini kwamba bado ni mchezaji bora ambaye anaweza kutupeleka mahala fulani. Na Januari kukawa na kelele nyingi sana kwamba anaweza akauzwa, lakini akabaki Manchester na akafanya vizuri sana kuelekea mwishoni mwa msimu. Mechi ya fainali ya mwisho kabisa ya msimu dhidi ya Spurs kwenye Europa League akapigwa bench. Baada ya mechi Garnacho akaenda kwenye mitandao mbele ya waandishi wa habari akaanza kulaumu kwamba mimi nimekuwa mtu muhimu kwenye timu mpaka sasa hivi, lakini nimeshangaa leo nimepigwa bench. Ni kweli namuelewa, hata ungekuwa ni wewe labda ungejisikia vibaya na ungekuwa influenced kusema hivyo mbele ya waandishi wa habari, lakini kwa mtu ambaye uko professional kwenye kazi yako huwezi kusema hivyo kwa bosi wako mbele ya waandishi wa habari. Lazima alipasa kujua kwamba alihitaji kujua kipi cha kusema wakati gani. Kwa hiyo ni kweli alijisikia vibaya, lakini labda tu angeenda ofisini kwa Ruben Amorim kesho asubuhi na kumwambia, jamani bosi, lakini mbona jana sikujisikia vizuri, nafikiri nilipasa kutendeka kwa njia nzuri zaidi. That's a professional way of doing things. You can't just speak in the media kwamba kocha amezingua. Unakuwa unaandamine mamlaka ya kocha, na katika klabu zote duniani ambazo zinaheshimu maamuzi ya kocha, ukifanya hivyo there's no going back, lazima wabaki na kocha. Na nimefurahi kwamba United wameamua kustick na kocha kwenye swala hili, kwa sababu Garnacho ni kwamba ana kiwango kizuri, ni mchezaji mzuri ambaye mimi naamini bado anaweza kawa bora sana, lakini ikiwa hauna nidhamu, ikiwa haumheshimu kocha katika mazingira kama haya, mimi nitamsupport kocha katika maisha yangu yote, kwa sababu nishaona mara kadhaa hii tabia ya kuacha wachezaji hawa wanawashambulia makocha alafu tunawaacha wachezaji wanashinda makocha wanafukuzwa, haijatupeleka mahali popote. Kwa hiyo hiyo ikaendelea, lakini haijaishia hapo. Jana Garnacho akaposti picha mtandaoni ambayo yuko street, of course anakula maisha, ni likizo sasa hivi, Hatuna shida na kuposti mtandaoni na kuvaa ambayo anaweza kuvaa, lakini alikuwa amevaa jezi ya Marcus Rashford ambayo si ya Manchester, ni ya Marcus Rashford ambayo alikuwa anavaa Aston Villa ikiwa namba 9 mgongoni, alafu akaiposti pale crypted message, alafu Marcus Rashford pale chini akacomment kwamba "My brother, what those kind of shits." Kwa hiyo you could see kwamba these boys, hawa wote wawili wanajaribu kwa nguvu nyingi sana kuonesha umma kwamba we are fed up with Manchester United, hatutaki kurudi Manchester, ni kama sisi tumeshaamua kuondoka klabuni. Sasa okay, hiyo moja, hiyo ni upande wa wachezaji, lakini pia tukienda kwenye upande wa kocha na klabu nzima ya Manchester, wao ni kama pia ni wameamua kwamba Garnacho, Sancho, Rashford na Antony ni outcast players, ni kama waishaamua kwamba hawa hawapo kwenye mipango ya timu, waishawaondoa kabisa kwenye timu hata kabla msimu huu haujaisha. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba dunia nzima inajua kwamba hawa nyinyi hamwahitaji, kwa hiyo hatuwezi kuwauza. Sio kama unanielewa, yani si kama ni wabovu, hapana, lakini kitendo cha kwamba sisi tumeamua kuwatoa kwenye timu na kuendeleza hii fall out kati yao na makocha na kuendelea kubishana na wachezaji na kuwapeleka nje ya kikosi na kulazimisha umma na kuaminisha umma kwamba jamani, hawa wachezaji tunataka tuwauze, hatuwahitaji kwenye kikosi chetu, kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia zaidi ya 90 inashusha thamani ya hawa wachezaji kwenye soko. Sio kama unanielewa hapo, kwenye soko, yani kwenye fedha, namaanisha mpunga ambao timu zingetoa kwa ajili ya hawa wachezaji, kwa sababu kila mtu anajua kwamba okay, nyinyi Garnacho hamumtaki, nyinyi Rashford hamumtaki, nyinyi Rashford hawataki, nyinyi Garnacho hawataki. Kwa hiyo hawa lazima vyovyote vile, mwe mnataka msitake, lazima muwauze. Kwa hiyo kama kuna timu huko Napoli ilikuwa tayari kutoa pauni milioni 70 kwa ajili ya Alejandro Garnacho, ukisema mimi namuuza, simuhitaji kwenye timu, wanasema okay, sisi tuna 40. Kwa hiyo utaamua uchukue 40 au ubaki naye. Kwa hiyo wanakulazimisha uchukue pesa ndogo kwa sababu umeamua kumuuza, umemweka sokoni. Kwa hiyo kila mtu anajua unahitaji kumuuza mchezaji huyu. Kwa hiyo timu zinakulalia kwa sababu zinajua kwamba wewe uko desperate kumuuza mchezaji. As a result ni kwamba we can't even sell these players. Sasa kwa sababu unakuta klabu inatarajia eti kupata, kwa mfano nimesoma leo habari moja wanasema eti Manchester inategemea kupata eti angalau milioni 70 kwa Alejandro Garnacho. I'm telling you, huwezi kupata hiyo pesa kwa Garnacho, si kwa sababu hastahili pesa hiyo, hapana, kwa sababu labda kiwango chake ni kizuri. Garnacho bado ni star, bado ni kijana mdogo ambaye kuna mahala anaweza kaenda akawa bora sana. Kwa mfano akienda Napoli pale anaweza akawa Khvicha Kvaratskhelia wao mpya kabisa, akawa bora sana kabisa, lakini people know kwamba unataka kumuuza huyo mchezaji, kwa hiyo wanaamua kwamba hiyo 70 hatukupi, na I'm telling you Garnacho, we want to get 70, hata 60 hatuwezi kupata. Tukipata 50 kwa Garnacho tushukuru Mungu, kwa sababu it's the best you can get kwa Garnacho, kwa sababu ya jinsi ambavyo klabu imeamua kumweka sokoni kwa stahili hiyo. Kwa hiyo hizi fall out same to Rashford. Rashford mwenyewe kila siku anapiga kelele mtandaoni, analazimisha kuhamia Barcelona. Kila mtu anajua kwamba huyu anataka kuondoka. Kwa hiyo watu ukiwaambia tunamuuza 35, anasema mimi nakuja na 20. Kwa hiyo utaamua ubaki na Rashford ama nimchukue 20. Kwa hiyo unakuta itafika kipindi ambacho Manchester watakuwa desperate kwa sababu hawa Rashford, Sancho na Antony hawezi kubaki nao kwa sababu hawahitaji kwenye timu. Wakibaki wataharibu mipango ya Ruben Amorim, wakibaki watasumbua wachezaji wenzao, wakibaki wataharibu dressing room, wakibaki wataharibu mipango ya kocha jinsi ya kuwatumia, hata watumia, wakibaki wataenda kula mishahara bila kufanyia kazi. Yote haya yanahusika. Kwa hiyo haya, ikiwa mimi ambaye niko Tanzania leo nayajua haya, hawa scouting, hawa timu za huko nje ambazo zinafanya professionalism yao kwenye soka wanajua vizuri kuliko hata mimi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio maana inakuwa ngumu sana kuuza hawa wachezaji kwa sababu kila timu inajua kwamba mnahitaji kuwauza, kwa hiyo no one is ready to pay what you want. Kwa hiyo inabidi ifike kipindi sasa hivi klabu ikubali kwamba tumeshayatinyanga, kwa hiyo tukubali kula hasara. Kwa mtu akija na 45 kwa Garnacho, chukua, kwa sababu it's the best you can get. Tusitarajie kupata hela yote ya ajabu hapa, otherwise tutakuwa tunafanya mambo ya ajabu. Lakini hii kwa upande mmoja, sehemu hii ya swala la Garnacho na Rashford kwa sehemu kubwa sana hii ni fault ya Manchester. Yaani sisi wenyewe klabu Manchester wamefanya pia makosa kwenye masuala haya, kwa sababu unapokuwa na fall out kwa wachezaji, unapowafanya wawe outcast kwenye timu, unapotoa nje ya kikosi na ukaonyesha wazi kwamba mimi hawa siwahitaji, unafanya iwe ngumu kwako kuwauza, kwa sababu hakuna ambaye atakubali kukupa fedha ambayo unatamani kupata. Na hiki ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Rashford na Garnacho, na inakuwa ngumu zaidi kuweza kuwauza kwa sababu hiyo. Lakini tunapaswa kushukuru Mungu kwamba angalau ni wachezaji ambao kidogo wana ushawishi kwenye kiwango chao, watu bado wanaamini kwamba wanaweza wakapata kitu kutoka kwao. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini ikija 25 kwa Rashford, ikija 30, nafikiri Manchester waichukue wakimbie, hata wasigeuke nyuma, kwa sababu huwezi kupata zaidi ya hiyo. Ikija 50 kwa Garnacho, chukua hiyo pesa, kimbia, usigeuke nyuma. Otherwise kama wanaamua kwamba wanataka wauze pesa nyingi, wakubali tena, warudi chini, wakae na wachezaji, wakae mezani, wazungumze, wamalize shida zao, alafu warushe kwenye kikosi, wakiwashe, alafu baada ya hapo timu zije zenyewe sasa ziwatake wenyewe, labda kwa msimu. Kwa mfano ukimwacha Garnacho leo, labda msimu huu, ukampa sana nafasi kwenye kikosi, akakinukisha, akacheza vizuri sana, timu zitakuja zenyewe sasa kumhitaji. Then hapo unaweza kusema mimi nataka 80. Kama mtaki na baki naye inanisaidia. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumuuza kwa sababu timu nyingi zinakuwa zinamhitaji na zinakuwa ziko tayari kutoa fedha ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ndio msimamo wetu kuhusu swala la Garnacho na Rashford. Kwa nini sisi pia tuna changamoto kwenye kuuza wachezaji wa namna hii? Sometimes kwa sehemu kubwa sana klabu pia imechangia kwenye swala hilo. Naomba nisome kidogo maoni kabla sijaenda kwenye kwenda kwenye comment. Okay. Ismail Mbalale anasema kwamba vipi kuhusu Emiliano Martinez, dili lake limekaa kimya kwa sasa mpaka tufanikiwe kumuuza Andre Onana. Alafu Simaya anasema kwamba hakuna timu inatoa 70 kwa Garnacho. Ndio nilichokuwa nakisema hicho. Hakuna timu inaweza kutoa 70 kwa Garnacho sasa hivi. Hakuna hiyo timu, hatuwezi kupata. Alafu Nicholas Kibwana anasema kwamba vipi kuhusu goalkeeper, jua hata tukiwa na washambuliaji wazuri bado Onana atakuwa ni yule yule wa kutupeana tu. Asante sana kwa maoni yako. Swala goalkeeper pia na yenyewe inasubiri kwanza angalau tupate mauzo ili tuweze kuona kama tunaweza kwenda kwa mtu mwingine. Alafu KP Production anasema mimi ni mgeni. Wewe KP, wewe ni mgeni wapi? KP wewe ni mwenyeji kabisa hapa, kila siku nakuona. Anyway, lakini asante sana kwa kututease kidogo KP, karibu sana. Alafu Yakini GT anasema kaka, tuweze kujenga timu kwa asilimia kwa msimu mmoja. Antony habaki, nimepata taarifa mbioni ofa tumefikia 63. Toeni. Jamani, naomba mnapoandika message mnisaidie kuandika kidogo message clear kidogo, mwache space niweze kusoma vizuri. Nashinda kusoma maoni yenu mazuri kwa sababu ya jinsi ambavyo waandishi wenu wanakuwa. Samahani kidogo kama hapo message ya GT nimeshindwa kusoma vizuri. Alafu Kiboni pia anasema mbona wachezaji wengi wasiwe kama Diallo? Juo Diallo ni star na hana kiburi cha upuzi kama wengine. Ni mentality ya mchezaji, ni jinsi ambavyo wao wamekuwa raised. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ambaye ni mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea katika ulimwengu huu wa sayari dunia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana discipline ya hali ya juu sana, na ndio maana leo yuko vile alivyo. Ikiwa angekuwa anajiuliza kina Garnacho asingefika hapa leo alivyo. Akina Van Nistelrooy, akina nani wale walikuwa wanamsema sana kipindi kwa walikuwa wanataka wanamtia hata makofi wakati mwingine, lakini anasikiliza wakubwa, anatulia, anakuwa mvumilivu, anafanya mazoezi kwa bidii, na ndio maana amefika hapa leo alipo. Lakini anakuja kama mtu kutoka Argentina ka Garnacho, kamecheza mechi mbili kanajiona kenyewe ni ka Ronaldo tayari, alafu kanaanza ujinga wa kubishana na Ruben Amorim. What the hell? Tunakufukuza tu na tuta move on na maisha yako yatakuwa yameharibika. Sancho na ubora wake wote leo, nidhamu imemharibia soka lake, na Sancho leo aishakuwa mtu wa mchongo ambaye kila mtu hamuhitaji. Mbona wachezaji wasiwe kama Diallo? Breezy Mwanza anasema kwamba umetisha bro, nakubali sana, asante sana kwa maoni yako. Habu Mariam anasema mimi naona Nkunku ni Mount mwingine. Alafu Abdalla Mohamed anasema habari Dokta, huyo Rashford mwacha aende mvivu, anadanganya makochi. Asante sana kwa maoni yako, umeongea jambo la msingi pia Abdalla Mohamed. Alafu Derisha Daudi anasema kuhusu Mbeumo. Mbeumo ndo taarifa ya pili ambayo nilifanya leo. Dili la Mbeumo, kwa wale ambao mlichelewa kupata taarifa, ni kwamba Manchester wameongeza fedha kuhusu dili la Mbeumo na sasa hivi imefika zaidi ya milioni 60 pauni ambayo Brentford wanaelekea kukubali, na ndani ya siku chache zijazo tutapata here we go. Brentford na Manchester mazungumzo yako mwishoni, na pia Mbeumo mwenyewe aishakubali kujiunga na Manchester, maslahi ya kibinafsi ishafikiwa. Kwa hiyo tusubiri siku chache tutapata here we go. Alafu Gaddafi Mohamed anasema kwamba kwa wachezaji hao bora Hasara kaka, ni ninachokwambia hicho, bora tupate hasara kwa sababu wakibaki hawatatusaidia chochote. Gaddafi.